Ehe, mtumishi wa Mungu, soma tena 5.
Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Mungu akaambia Yoshua, hapatakuwa na mtu yeyote ambaye atakuja kusimama mbele yako ya siku zako zote kukuzuia. Nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Kuna watu mahali hapa walikwama bila kujua ya kwamba Mungu aliwapa ruhusa ya kupinga yeyote kusimama kuwazuia.
Ehe. Ehe.
Umezuiliwa kwa ndoa yako, umezuiliwa kwa kazi yako, umezuiliwa kwa huduma yako.
Haleluya. Ng'ang'ana.
Kumbe kuna authority kutoka kwa Mungu ya kwamba hakuna mtu atakuzuia.
Umepewa nguvu.
Kuanzia leo hakuna mtu atanizuia kwa huduma kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Nasonga, nasonga.
Hakuna mtu atanizuia hata kwa uzao wangu kwa jina la Yesu.
Wewe songa, songa kwa jina la Yesu.
Huu ujumbe ungekuwa wako ungesema tu amina.
Oh, haleluya.
Kuanzia leo hakuna yeyote atakuzuia hata kwa ndoa yako.
Haleluya.
Ehe. Mstari wa 6.
Acha tumalizie hapa.
Mhm.
Na kuna kafungu hatujamalizia.
Aha. Aha.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Bwana akaambia sasa Yoshua, hakuna mtu atasimama kukuzuia, na mimi sitakupungukia na sitakuacha.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kuanzia leo tunaongea na watu ambao Bwana hatawapungukia na tena hatawawacha kwa ndoa zao na familia zao.
Oh, haleluya. Haleluya.
Si leo Bwana akutangulie kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Alivyoahidi Yoshua akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe jinsi nilivyokuwa pamoja na Musa, na hata alivyokuwa pamoja na Musa na Yoshua, hata pia wewe tunaomba akawe pamoja na wewe.
Ehe. Oh, haleluya.
Ehe.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Na mimi, na maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii ninayowapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Kuna mahali ambapo Mungu alisema ukoo yako itafika, kijiji chako kitafika, familia yako na uzao wako utafika, lakini ni wewe tu ambaye uko na uwezo wa kufanya wafike kwa lengo ambalo Bwana alikusudia kwa maisha yenu.
Ehe. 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 Mm. Oh, haleluya. Oh.
Lakini wewe ilifika mahali walipokusema ukakata tamaa, kama ni kwa masomo, kama ni kwa kazi, walipokusema ukakata tamaa.
Ehe. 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 Stagnant. Usongi. Ehe.
Kumbe roho ya kuzuia ilikuwa imeinuliwa ili ikuzuie usifike Kanani.
Ehe. Ehe. Oh, haleluya.
Kumbe ni wewe Bwana aliweka kwa hiyo familia ufikishe watu Kanani. Kwa leo tumekuja kukufufua kwa jina la Yesu.
Haleluya. Anza kusonga kwa jina la Yesu.
Anza kusonga tena.
Kanyaga mbele. Haleluya. Unajua hapo mwanzo tumeona kwamba acha nisome ndio tuilete vizuri. Musa mtumishi wangu amekufa. Haleluya.
Amen.
Kuna mtumishi tu ambaye sisi tumemtegemea kwamba huyu katika maisha yangu nikimwacha nitaanguka, na ni kweli ukimwacha utaanguka, kwa sababu matumaini yako pale ni kwa umemtegemea, na unajua kwamba amtegemee mwanadamu amelaaniwa. Usimtegemee mchungaji, pia ako na mambo yake. Sasa pia wewe uko na maisha ambayo ni yako, usimtegemee mchungaji kwamba nimelala njaa. Mchungaji pia yeye ako na familia. Sijasema kwamba usimwambie, lakini kuna maisha tu ya kawaida pia na wewe. Haleluya. So usimfuatilie sana, kwa maana kuna wakati pia yeye atakufa, pia yeye atakosa tumaini, pia yeye atakata tamaa kwamba sitaendelea, na wewe anza kuendelea kama anavyoambiwa hapa mtumishi ni Yoshua anaambiwa, wewe songa, mtumishi wangu Musa amekufa, wewe ndio Yoshua ambaye uko hapa, anza kusonga tu polepole, licha kwamba maisha yamekuwa ngumu, licha kwamba shughuli zimekuwa ngumu, licha kwamba watoto wako hawaendi shule, lakini jipe nguvu, kwa maana Mungu anasema sitakuacha, anza kusonga. Na anasema kwamba popote ambapo utakanyaga nitafanya nini?
Popote nitakupa wewe.
Nitakupa na utamiliki. Haleluya. Wewe anza kusonga, usiangalie mateso unayopitia, usiangalie maisha unayopitia, usiangalie ni maneno gani wanayoongea. Wewe anza kusonga mbele, achana na maneno yapite, kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Anza wewe kusonga mbele kwa jina la Yesu, na Mungu atakubariki sana.
Amen.